Ngara yako. Njoo, come on. Kitu. Njoo huku. Nini? Hiyo. Kajamba. Njoo huku wewe. We njoo wewe.
Yo. Yerere. Nyonko kabisa. You want to play with the king of prison. Na bado sijamalizana na wewe dogo. Yaani mpaka useme kwa nini ulisubutu kuondoka na sufuria zima la chakula. Na utalipa hii siku mimi kunishindisha na njaa. Hutakula wiki nzima wewe. Nitahakikisha msosi wako na umiliki mimi wiki nzima hii. Shenzi kabisa.
Karibu sana daktari, nakusikiliza. Asante sana askari. Mimi naitwa Dr. Martha, nafanya kazi katika hospitali ya Tumbotumbo iliyoko pale Minazi Miwili. Nimekuja kumuona ndugu yangu. Aliletwa hapa toka majuzi. Sikupata nafasi ya kuja kumuona haraka haraka, lakini leo nimeomba ruhusa nikasema hapana, acha nipite gerezani ili mradi tu nije nimsabahi. Kama anaweza kupata ruhusa ya kuonana naye nitashukuru sana. Ruhusa ya kuonana naye, kuonana na Samu yule kijana anayependwa na Bika Chada. Ruhusa ni kweli leo hii siku ni kweli watu huruhusiwa kuwaona ndugu zao ambao wamefungwa katika gereza hili, lakini hiyo mie si kazi yangu binti, hiyo si kazi yangu mie. Sasa kazi ya nani askari? Na wewe ndo nimekukuta hapa mapokezi, na ratiba pale nje inaonyesha leo Jumanne watu wanaruhusiwa kuwaona ndugu zao ambao wako humu ndani. Sasa kwa nini unaniambia tena si kazi yako? Kazi yako hii itakuwa kazi ya nani? Wewe kazi yako hapa ni nini? Mimi najua wewe una maelekezo yote ambayo mimi natakiwa niyapate ili mradi tu nionane na huyo kijana. Nataka nionane naye tafadhali, na kuomba, ni muhimu sana. Nimemisi sana yule kijana, nahitaji nimuone tu. Aise daktari, mimi si kwamba nakukazia kuonana na huyo ndugu huyo, ila tu nina wakuu wangu hapa gerezani. Wale wakuu wanapenda sana kunilaumu mie, kila ninachofanya mi hapa ni lawama, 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 kesho kutwa. Sasa mie nachoka, ndio maana nasema hiyo si kazi yangu. Labdani nikamuite Bi Kachala uje uzungumze naye umuombe yeye, akikuruhusu basi utakwenda kuonana na nduguyo. Sawa, mimi nimekuelewa. Ninachohitaji mimi ni kuonana tu na huyo Sam. Kama inawezekana muite mkuu wako nije nizungumze naye. Nahitaji sana, ni muhimu. Na pia kuna ujumbe wake wa muhimu sana nimemletea. Kwa hiyo nahitaji, please, nenda kamuite huyo mkuu wako nije nizungumze naye. Sawa, subiri dakika moja.
Huyu naye ako na shida gani?
Anakabwegele huyo.
Una miaka ngapi? Nakuuliza wewe uko na miaka ngapi?
Huyu naye nani jamani, mbona mitihani hii inaletewa jamani mimi Bimlole, eh? Mtizameni jamani na upara wake ule, upara mkubwa utazani uwanja wa kuswalia Idi.
Dunia iko na mambo mengi sana. Huyu naye karogwa, karogwa huyu. Hebu piga magoti nikuombee. Piga magoti nikuombee. We wacha huo mchezo, wacha. Wacha mara moja. Usiniguse katika upara. Piga magoti nikuombee. Sema Bwana Yesu.
Hebu sikiliza kwanza wewe baba, acha ujanja ujanja, sawa eh? Hii dunia haihitaji ujanja ujanja kabisa. Kama labda maisha yamekushinda zaidi, nenda kajaribu kulima njegere. Kilimo cha njegere kina fedha ujue, wenzako wanatajirika. La umeshindwa kwenye njegere, basi nenda kachimbe chumvi. Uvinza wenzako wanachimba chumvi wanafanikiwa.
Wacha nikuombee. Lazima tutoe hiyo pepo mchafu. Mabilionea ye.
Yeah.
Mabilionea wa.
Wa.
Kasongo ye.
Yeah.
Papa Musumba ye.
Yeah.
Mjomba Nchumali ye.
Yeah.
So dakta, sasa mimi nadhani twende moja kwa moja kwenye mada ambayo imetukutanisha hapa. Kama kawaida, kama nilivyowaeleza tangu mwanzo, ndugu zangu, tunakwenda kufanya betting, tunakwenda kucheza kamari, tunakwenda jamani kuangalia mapambano makubwa sana ambayo yataendelea ndani ya gereza, mapambano ambayo yatakuwa private, hayatakuwa na shabiki wengi, ni sisi mle ndani na wafungwa basi. Kwa hiyo mashindano yale yatakuwa yanahusisha vijana wawili wawili, pambano kati ya mtu mmoja na mwingine, na kila pambano tutaliwekea pesa kamari. Kwa hiyo kama pambano moja atachukua mjomba Nchumali na bwana Kasongo, mnawekeana pesa kwamba 50-50.
Huyu anamwekea huyu 50, huyu anamwekea 50 mwingine. Atakayeshinda unachukua fedha. Ndio hivyo tu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nahitaji tuzungumzie zaidi kwenye dau.
According to my side, Kasongo as Kasongo, I was prepared a lot of money toward this ornament.
Ongea Kiswahili mzee.
Yaani namaanishanga kwamba nimeandaa pesa mingi, bajeti yangu ilikuwa ni mingi sana katika mapambano haya, na mimi katika kila pambano moja nitakuwa nawekanga milioni 1.
Unajidanganya.
Huyu mgosi afinula. Hebu jamani tuwe serious kidogo. Milioni 1 kweli, yani kweli wewe mwanaume bilionea, tumekuita hapa tumekuheshimu sana. Unatuambia eti unaweka milioni 1 kila pambano. Hapana, milioni 1? Milioni 1 au nimesikia vibaya? Eti jamani, mbona mnaniangalia usoni? Msinitizame usoni kwa huruma. Milioni 1 mimi siwezi kucheza mchezo milioni 1. Hiyo milioni 1 yako ni bora ukacheze vikoba.
Pesa ya Kenya.
Eh?
I say, mjomba Nchumali, hebu tuelewane kidogo. Milioni 1 naizungumzia yule mzee Kasongo, sio milioni 1 ya Tanzania. Ni milioni 1 Kenya shillings. Kwa hiyo ni zaidi ya milioni 20 kwa Tanzania shillings, sawa? Aha, kumbe. Nimezalilika. Mabilionea, hey!
Hey.
Mabilionea mbrrr.
Mbrrr.
Sadakta. Samahani bwana Kasongo, mimi bwana nilijua milioni 1 hii ninayoijua mimi ambayo huwa narushia tako kwa siku moja. Kwisha habari. Kumbe ni milioni 20. Ah, kama ni milioni 20 bana, hapo tuko pamoja. Kwangu mimi hakuna probleme, mnaweka pesa mingi kwa sababu natumika kwa makampuni makubwa Kongo, Kinshasa. Wamenituma kuja kuwakilisha Kongo vizuri. Na Kongo ni mzuri, kuna pesa mingi. Hivyo mi nitakuwa naweka kwa kila fight moya naweka 10K USD dollar. Yes, kaniacha njia panda hapo, nasikia tu maprobleme sijui 10K dollar. Ndo shilingi ngapi hiyo ndugu yangu? Anaweka dola 10,000 kwa kila pambano moja, na dola 10,000 ni zaidi ya milioni 25. Mabilionea, halo?
Halo?
Wi!
Wa!
Wa!
Wi!
Sadakta. Halo? Unajua wakati naingia hapa mimi nilikuwa naona labda nahisi kama ni wachimba chumvi fulani hivi. Au ukiwatazama kwa haraka haraka unaweza ukaona kama ni walima ufuta. Kumbe bwana mna hela, mmejipanga nyie. Sasa mimi nitakuwa nakwenda sambamba na uwiano wenu na bajeti zenu za fedha. Mkiweka 20 na mimi nitaweka 20. Mkiweka 30 na mimi nitakuwa naweka 30. Kwa hiyo niko tayari kwenda na bajeti zenu ndugu zangu. Niko tayari kwenda kushuhudia mapambano ya ulingo wa moto katika gereza la Wanyang'indo.
Kweli milima haikutani, lakini binadamu tunakutana bwana. Karibu. Huyu tena, mbona kama sina bahati leo? Na yule jamani nimemwambia amuite Mkundo, ananiitia huyu jamani, huyu nina visa naye huyu, hatutaelewana hapa. Anyway, sikiliza we bibi. Nahitaji nionane na Sam, kijana ambaye ameletwa hapa gerezani juzi. Yule ni ndugu yangu, nilikuwa nafanya naye kazi hospitalini pale, na pia ni ndugu yangu kabisa. Kwa hiyo chonde chonde, sihitaji kuzungumza sana na wewe. Nikutanishe na Sam, niongee naye. Pole kwa kuhangaisha mapengene yako hadi kufika hapa gerezani. Nikwambie pole kwa maana Sam hawezi kuzungumza na mnuka mdomo kwa sasa hivi. Unanihitaji wewe bibi wewe?
Mnuka mdomo.
Wewe bibi, mimi nakuheshimu sana ujue. Nina uwezo wa kukuvunjia heshima hapa hapa katika ofisi yako. Nitakuvunjia heshima hapa, utaniona mimi mbaya. Sijaja kwa mabaya hapa, nimekuja kumuona mfungwa. Nimekuja kumuona Sam Cheupe na sio wewe. Please, naomba nionane na Sam, usinitukane. Wewe, tamba pande zako, pande zetu hautambi. Ulitamba sana siku ile na nilikuomba dakika 5 tu nibaki na mgonjwa ukanikatalia katu katu. Na leo umekuja ofisini kwangu. Mimi ndo mkuu hapa, ndo natoa ruhusa zote za watu kuonana na wafungwa. Mimi wewe kwa kweli sitakuruhusu. Ondoka kabla sijakufanya kitu kibaya. Toka. Wewe, narudia tena kwa mara ya mwisho, sijakufata wewe hapa. Nimemfata Sam Cheupe, kipenzi changu, la azizi wa moyo wangu. Nimemfata yule kijana hapa kuja kumuona. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Naomba nionane na Sam. Please, naomba nionane na Sam we mama. Naomba nionane na Sam. Eti kananiamrisha. Ngoja tu nikupe taarifa fupi kwamba Sam kwa sasa hivi mimi ndo nammiliki. Yaani hivi unavyoniona nimekuja hapa, yule kijana ulivyomtuma aende sijui akaniite nije hapa, kumbe ndio wewe takataka.
Muda huo nilikuwa na lambungwa ya Sam. We tia kelele tu, lakini nakwambia Sam ni wa kwangu sasa hivi namiliki mimi, na wewe huna nafasi tena.
Ui!
Ondoka hapa, sitaki kukuona tena unarudi hapa. Sitaki, toka toka.
Mimi sijakufata wewe ujue.
Mimi ndio, hata mimi kule hospitali sikukufata wewe, nilimfuata mgonjwa ukanikataza kukaa naye dakika 5 tu. Toka.
Namtaka Sam.
We toka, nitakukanyaga. Sitoki.
Hawa washikaji vipi tena hawa, imekuwaje? Hawa si marafiki hawa? Wameamua kukanyagana kwa kweli. Waswahili wanasemaga kwamba fahali wakikaa wawili wa mmoja, fahali wa mmoja amekaa, fahali amemkalia mwenzake wawili, yaani wawili wakikaa majitu mawili ambayo hayana akili timamu, marafiki lakini anapigana.